Sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume. Hatujamuona mumeo Billnass hapa. Vipi?
Anaumwa. I hope atakuja, lakini anaumwa, yuko serious kabisa anaumwa.
Okay.
So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi kumuona.
Yuko yani kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Nyumbani, yuko nyumbani anatumia dawa ya.
Support ya wasanii wenzio ikoje?
Support iko nzuri. Nzuri sana.
Wow.
Support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu, yani niseme kama unajua ni ubavu wangu. So unapozungumzia CEO Nandy the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana. Yani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, nani yani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay. Nandy, mimi nahisi swali langu la mwisho, sorry bro.
Sawa na
Wewe na Billnass ni ubavu mmoja au mwili mmoja sasa hivi. Lebo ni Sioni Nandy na wewe ni familia ya Billnass na Nandy.
Yeah.
Billnass akitaka kufungua lebo, it means na yeye anataka kufungua ya kwake au kutakuwa na share. Na je, wakati unaanza maamuzi ya kuweka wasanii wa kike, yeye kama mwanaume hakuwa na kingana na wewe labda bwana, hii ni ya familia na nini?
Hapana, kwanza biashara yake ni yake, yangu ni yangu. Kwenye yake na msupport na kumshauri kama mke, kwenye yangu anasimama kama mume, lazima mume asimame kwa mke wake kwa kila kitu. And wasichana ni kitu ambacho yeye mwenyewe alishangaa, like, why? Kwa nini umeamua wasichana? Nikamwambia najua unajua kwa nini naamua wasichana, kwa sababu nahitaji kuona wasichana tukiwa wengi. Tu yuko huku, yuko huku, na natamani siku hata sipo duniani kuna watu nyuma wanikumbuke kwa kitu fulani special.